E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady, wameweza kumvaa mwanadada Tanasha Donna Oketch na kumuita ni mzembe sana, yaani ni mdada ambaye hajui kupigania pesa, hajui kuitafuta pesa kwa udi na uvumba, kama walivyo wanawake wengine, kama walivyo wanawake wengine tunavyowaona wanavyoitafuta pesa kwa udi na uvumba kwa nguvu zote. Lakini Team Zari wanamuona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kakaa kelele mama sana, kakaa kizembe sana, na hii ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch aliweza kutoa ngoma ya Okay, ambapo mara ya kwanza aliachia kwenye platform zingine zote kasoro ilikuwa ni YouTube. Aliachia kwenye ma Boomplay huko, ma Audiomack, mawapi, ma Spotify, lakini kasoro kwenye YouTube. So akaja akaiachia ile ngoma baadaye kwenye YouTube. Naona bwana. Na Tanasha baada ya kuwa ameachia ile ngoma mpaka sasa hivi ngoma ina mwezi mmoja, ina views 10,000 na ina views 10,000, 10,000 na 11,000. Unaona bwana. Sasa hii ngoma bwana, baada ya kuwa Tanasha ameachia, tulianza kuona akaanza kufanya kuposti zile challenge za watu TikTok wakiicheza na nini. Tukaona pia hadi wakina Angel Nyigu walisapoti, wakacheza na nini na kila kitu, au sio? Kwa hiyo kwa kweli, kiukweli ngoma ilipokelewa na watu wakaipenda kweli kweli. Japo ndo hivyo tena, si unajua tena watu wanaweza watu wakasema tumekumisi Tanasha, achia ngoma, achia ngoma. Comment kama hizo zilikuwa ni nyingi kweli, lakini naona ameachia kwenye YouTube ngoma haiendi sana. Labda kwenye ma Spotify huko ma Audiomack mawapi, lakini kama ngoma haijaenda kwenye YouTube automatically hata kule pia speed yake itakuwa ni ndogo. Naona bwana. Sa Tanasha baada ya kuachia hii ngoma alionyesha kuipromote, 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 lakini mwisho wa siku ameitelekeza bwana, ameacha na amefuta zile posti zote, na nimetoka kuletea pia habari kwamba amefuta posti zake zote, kabakiza posti mbili tu, ambapo ni ya tarehe 5 Julai, tarehe 5 Mei na tarehe 12 Julai. Unaona bwana. Kwa hivyo hizo ndo kabakiza posti mbili tu, posti zingine zote kazifuta. Sasa Team Zari wanasema Tanasha amekaa kizembe sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hajitumi. Ametoa ngoma lakini ngoma ndo hivyo hajaipa promotion kama ambavyo inatakiwa, kama ambavyo tunaona wanawake wengine wakitoa ngoma kina Zuchu wanavyofanya promotion na nini, au Tanasha Donna Oketch na madili mengine, you never know. Lakini Team Zari wanasema Tanasha ni amekaa kizembe sana, hajui kutafuta pesa kama wanawake wengine. Huyu hapa anasema kwamba ila huyu dada ni mvivu. Team Zari sasa wanasema wamemposti Tanasha alafu anakuja na kusema ila huyu dada ni mvivu, katoa nyimbo ila hana time ya kupromote the new song. No wonder walisema hata nyumbani ni mvivu, ana oda vyakula tu kupika. Zuchu alichowini kwa Diamond Platnumz ni moja, anatumia career, jamaa anatumia career ya Zuchu vizuri kweli kweli, lakini mbili, anajua kupika sana. Kwamba bwana jamaa Diamond Platnumz anatumia career ya Zuchu vizuri kweli kweli katika mambo yake. Hicho ndicho ambacho Zuchu kamuwini Diamond, kwamba Diamond anaona haka katoto kana faida kwangu kwa sababu anatumia career yake kufanyia mambo yangu. Lakini pia mbili, Kazuchu kanajua sana kupika. Kanajua sana kupika. Sijui hawa wamejuaje, lakini wanasema Kazuchu kanajua sana kupika. Lakini Tanasha ni mtoto mvivu sana. Tanasha ni mvivu sana kwa sababu ametoa ngoma lakini hata kupromote tu hawezi. So hapa anagusia kwamba ndio maana hata kina Esma alisema yeye akiwa nyumbani kazi yake ni kuoda tu. Yeye akiwa nyumbani kazi yake ni kusema naombeni hiki, naombeni hiki, naombeni kile, naombeni hiki.
Lakini kuhusu kupika hataki kabisa. Pia akaja akasema Meni J hanaga mambo mengi, ndo jinsi alivyo, hataki kiki, hataki kabisa. Pia akaja akasema but she needs to push her music. Kwamba alikuwa anatakiwa kupushi nyimbo zake. Pia akaja akasema kwamba sijui wimbo wake una views wangapi, Mungu wangu. Pia akaja akasema yani Tanasha bwana, mtoto wetu hana makuu. Kwamba bwana Tanasha hana shida, hana makuu. Watu wanamsifia pia, pita pale kwake, utakuta watu wanamsifia Tanasha ni mzuri na nini. Kama huyu hapa anasema no man can take what is meant to be yours. Anasema kwamba love you so much Tanasha Donna Oketch. So hapa anampa moyo Tanasha kwa kumwambia hakuna mwanadamu ambaye anaweza akachukua kila ambacho Mungu kakiumba kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akachukua kila ambacho Mungu kakiumba kwa ajili yako. Of course. Huyu akaja akasema kwamba keep winning queen, kwa sababu kwamba this is beautiful. Donna. Huyu akaja akasema kwamba iPhone used, nanunua zenye track. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba si afadhali wewe, huku Gen Z tunawapigania left right center. Okay. Akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful, kwa sababu kwamba anasema bi mzuri sana, kwa sababu kwamba wetu wetu huyo. Akaja akasema pia kwamba ila Diamond Platnumz anaona mbali bwana. Diamond Platnumz anaona mbali bwana. Ana maana gani huyo? Aliona mbali wapi? Kumwacha Tanasha au? Akaja akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba damn, yani Diamond Platnumz sijui alikosa nini kwa huyo mtoto. Diamond Platnumz sijui alikosa nini kwa huyo mtoto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, lakini Diamond Platnumz yako na shida sana kubwa. Kama aliwacha hii mali yote. Huyu akaja akasema labda haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha ni mrembo, lakini namuomba asimsikilize Zari, atampotosha na mafilazi yake. Naona bwana. So hapa anasema Tanasha ni mrembo sana. Lakini shida ni akimsikiliza Zari the Boss Lady, kwa sababu Tanasha na Zari sasa hivi wao ni marafiki kweli kweli. So hapa anasema Tanasha akimsikiliza Zari itakuwa ni changamoto. So asimsikilize Zari, afanye vitu vyake, kwa sababu Zari atampotosha. Na huyu akaja akasema kwamba labda kaachwa jamani, kwa sababu kwamba Diamond ni superstar bro na ni mtu wa kula na kupita. Huyu akaja akasema kwamba karogwa yule bingwa mjinga, kwa sababu kwamba you look so lovely, so please hebu acha kufanya chochote kwenye mwili wako tena. Anasema kwamba you don't need any fixing. Anasema God amechukua muda wake alichukua muda wake kukuumba wewe, so be contented. Huyu akaja akasema kwamba welcome back Tanasha Donna Oketch, we love you so much.